Cha ukoo au mipaka ya ukoo. Jambo hili limewatesa watu wengi. Wengi wametembea katika jambo hilo bila kujua, shindwa kuendeleza vitu, wameshindwa kufika malengo kwa sababu ile mipaka ya ukoo inasema mwisho ni hapa. Wameshindwa kufanikiwa kwa sababu kiapo cha ukoo kimesema mwisho ni hapa. Mungu akaniambia leo kuna watu wanataka watolewe kwenye hilo eneo. Kuna watu tutatolewa na tutashangaa kwa sababu Mungu anatujua. Kiapo cha ukoo kinaweza ni kwa ajili, kikawa ni kwa ajili ya kuolewa, watoto, mali, biashara, kazi. Unakuta mtu anakwambia nimesoma sana na sioni kazi ya kufanya. Nina elimu ndio, lakini nikienda kwenye kampuni naona watanilipa mshahara mdogo. Kiapo cha ukoo kinamfanya ajione kwamba yeye ni bora kuliko watu wengine. Kiapo cha ukoo kinaweza kikamfanya mtu asioe au akaolewa. Kwa nini? Kwa sababu anaona yeye wakati wa kuolewa bado mtoto mdogo, halafu ana miaka 40, 39, 35, 28, 27. Kiapo cha ukoo kimemzuia, kinamwambia wewe usioe. Mwisho wa siku anashindwa kuoa, anashindwa kuolewa. Kiapo cha ukoo kinamwambia bwana, sisi tukioa hatukai na wanawake miaka 5. Sikia hiyo. Hatukai na wanawake miaka 5. Tunakaa na mwanamke miaka 2. Mtu mmoja akawa ananiambia huyo mtu ana watoto 8 na kila mtoto ana mama yake. Ana mama yake. Maana yake ukoo wake haumruhusu, unaweza kumlaumu. Kuna watu wamelaumiwa, lakini ukoo ndo umesimama ukasema sisi haturuhusu vitu hivi. Anakwambia mama yangu alipokuwa anajifungua, alijifungua kwa shida sana. Alijifungua mtoto wa kwanza akafa, akajifungua mtoto wa pili akafa, akajifungua mtoto wa tatu ndio akawa hai. Marufuku au kiapo cha ukoo kinaweza kikamtesa, kikakutesa miaka yako yote, mpaka wewe mwenyewe unasema Mungu hayupo. Lakini Mungu yupo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu kwa sababu ni Mungu wa maagano, amekwisha kuona agano lililowekwa kwenye familia yenu. Ameona agano lililowekwa na babu yako. Lile agano Mungu kwa sababu anaheshimu maamuzi ya watu, anaamua kuliacha lile agano mpaka utakapoona kwamba hiki ni kifungo. Watu wengi anakwambia mbona ninaenda kuabudu, mbona ninaenda kila siku kwenye maombi, mbona mimi ni muombaji, mbona mimi ni mchungaji. Kuna wachungaji mpaka leo wana vifungo. Tungekuwa na rekodi ambazo zina za nyuma za wazee wetu, wewe mwenyewe ungejisema kwamba kumbe mimi naishi kama huyu mzee, mimi niko kama huyu shangazi, mimi niko kama huyu mjomba. Nini? Kiapo. Walisema tutaweka kiapo na tufanye kiapo. Amen.
Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Tunaona namba 1, kuna kiapo kilichowekwa kwa wana wa Israeli kwamba asitokee mtu yeyote wa kujenga. Amen. Asitokee mtu yeyote wa kujenga, na akijenga madhara yatafanyaje? Yatampata. Imagine tayari kwenye ukoo wako kuna mtu alisema hamtajenga, halafu wewe ni kweli Mungu amekubariki una pesa, halafu unataka kujenga, lazima kiapo kikuangushe. Tusomee.
Yoshua 6:26 anasema, na Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
Ndio. Unasikia? Ehe. Yes. Mji huo.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake.
Yes.
Tena atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Yes. Asante. Tunaona Yoshua anasema na alaaniwe. Akasema naye Yoshua akaweka kiapo. Akaweka kiapo, anasema na alaaniwe mtu yule atakayeujenga mji huu. Babu yako aliweka kiapo, babu wa babu yako aliweka kiapo, ambaye hatatumikia huyu Mungu wetu na alaaniwe. Tayari kwenye ulimwengu wa roho unaanza kuona maono, wewe ni mganga wa kienyeji. Amen. Wewe ni mganga. Unaona unachimba dawa, unachimba mizizi. Kwa nini? Maana yake babu aliyesema yale maneno anasimamia lile agano, na Mungu kwa sababu anaheshimu haingilii, sio mtu mwingine. Kuna watu ambao maagano yametushika, tunatembea nayo. Amen. Tumeshikwa nayo. Sasa uliwekewa agano kwamba ukijenga lazima mwanao wa kwanza atakufa. Unaona wana wa Israeli wanawekewa agano kwamba atakayejenga ukuta huu mwanaye wa kwanza atakufa akiwa mdogo. Watu wengine huwa watoto wao wanakufa kwenye udogo, ni maagano. Katoto kanazaliwa kanaishi siku moja au hakaishi kabisa na kamezaliwa, ni maagano, ni kiapo. Mwingine anaambiwa sisi haturuhusiwi kuwa na mapacha. Amen. Haturuhusiwi kuwa na watoto pacha, lazima mtoto mmoja afe. Maana yake tayari kuna kiapo cha ukoo kimewekwa. Sisi haturuhusiwi kuwa na mali zaidi ya nyumba moja. Wewe unataka kujenga ya pili, wewe ni nani? Sisi mwisho wetu wa elimu ni darasa la 7, tumemaliza PhD. Unakuta familia kuanzia baba, mama, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wote ni 7. Standard 7. Ukijiuliza kwa nini tunaishia hapa? Kwa nini mtoto akishafika darasa la 6 kwetu anaanza kuwa msumbufu shule? Walimu nawahurumia kwa sababu ni vile tu hamjui hili somo.
Mngekuwa mnajua mngeenda kwa wazazi. Shida sio mtoto, shida ni mzazi. Kuna mzazi mwingine alitorokaga shule darasa la 4. Unategemea mwanae? Unategemea mwanae wewe? Maana yake na yeye ni mtoro. Mungu anamwambia Kaini, kwa sababu mikono yako imeua ndugu yako, nitakuwekea alama, utakuwa mtoro. Mara tumemwona pale, hayupo siku hizi anaishi Bunda, hayupo siku hizi anaishi Nyamagana, hayupo siku hizi Arusha, hayupo siku hizi Moshi. Maana yake ni mtoro, hatafanikiwa. Na kufanikiwa atakuwa anapishana nako. Utakuwa unapishana na mafanikio, kwa sababu iko hivi: mafanikio kikawaida yanamtafutaga mtu, na wala mtu hatafuti mafanikio. Huwezi ukatafuta mafanikio ukayapata. Hao matajiri unaowaona, akija akaniambia nilitafuta mafanikio nikayapata, nitamwambia ni mwongo. Mafanikio yanahitaji kitu kinaitwa connection. Maana yake connection inakutafuta wewe. Wewe huwezi ukatafuta connection ukaipata. Una miaka mingapi unatafuta maisha? Una miaka mingapi umeajiriwa na unalipwa mshahara? Una nini? Jiulize, una miaka mingapi unafanya hiyo biashara yako na umeongeza nini? Maana yake mafanikio ndiyo yanayokutafuta wewe. Huwezi ukatafuta mafanikio ukapata. Vifungo vya familia huwa vinatufanya tuone tunaweza kutafuta mafanikio. Mafanikio yanahitaji mtu atakayekwambia ukifanya hili litatokea hili, na ukienda kufanya linatokea. Maana yake connection. Kwa hiyo kama hakuna connection yoyote kwenye maisha yako, sahau kitu kinaitwa mafanikio. Kama hauna watu wenye njia za mafanikio, sahau kitu kinaitwa mafanikio. Maana hautaamka tu ujiendee kwamba una mafanikio. Sasa fikiria, unahitaji mafanikio na una kifungo cha kiapo cha familia, ambacho hicho kiapo cha familia kinasema hivi: hakuna kukutana na watu maarufu, ni marufuku. Unaona tu kila aliyetaka kwenda kukutana na mtu maarufu kwenu amekufa. Kila aliyekutana na mtu ambaye angalau yuko kwenye rank fulani hivi, mambo yake yaliharibika. Kifungo hiki cha kiapo kilichowekwa na ukoo ama na familia kimewatesa watu wengi. Sio akatoe mchango wa harusi. Amen. Wewe ni mwenyekiti, ni mkatibu wa kamati ya harusi. Tayari kuna shilingi milioni 2 kwenye akaunti. Halafu ndani yako, ngoja nikwambie kinachokuja. Inakuja roho inayokuambia, unajua ukimsupport huyu hata milioni 1, I say Mungu atakubariki. Unaenda kwenye akaunti tena, sio uzuri wa bahati siku hizi wamerahisisha. Unaingia tu hapo una sim banking. Kwani kimekosa tena pale unakuwa mtakatifu. Ambia changieni, itakayobaki mniachie. Kumbe kiapo ndicho kinataka kikuingize kingi. Tunachanga 200, 300, 400, 500, 600, 700. Mmepata shilingi ngapi? 800,000. 800,000 tu. 800,000.
Ndiyo mwenyekiti. Maana kuna watia huruma kwenye vikao. Ndiyo mwenyekiti. Unasema haina shida. Ngoja. Nina bando. Namba ya muhazina ni ipi? Nitajie hapo. Hivi iko M-Pesa? Iko M-Pesa. Umeona eh? Nimeona milioni 1. Umeisha. Lile lengo, unatoka kwenye lile lengo, unakuja. Leo Mungu ameniambia nikusimamishe kwenye malengo yako. Suruali vipi? Mama, hiki kiatu vipi? Dada, hii sketi vipi? Nzuri. Na unakutana na muuzaji mwenye maneno mazuri. Mimi nakwambia dada, nenda kageze tu, kwani kujaribu ni tatizo, kujaribu sio tatizo, kufanya hivi sio shida. Ehe, na wewe unaenda. Ngoja, unanionaje? Yaani, kama ni si Dubai, kama ni si utalii, atakusifia na utaingia ndani mwenyewe. Hivi mzee, hii ndio koti gani umenunua? Shapigwa. Nini kiapo kimeamua kikutendee hayo? Kwa sababu gani? Wewe unataka kufanya kitu ambacho wao hawajawahi kufanya kwenye maisha yao. Mungu anaweza kaja anasema kuna moja mbili tatu, wewe ukaona rahisi, lakini yuko katika roho, na ile vita huwa inapigwa katika roho kwanza. Ndio maana tunapoenda kwa watu kwenda kuwafanyia ukombozi tunapata mashambulizi makubwa, ila wewe huwezi kujua. Kuna wengine wanaogopa kufanya hiyo huduma, hawataki kabisa kusikia, maana anaenda kuvamia ukoo uliojengwa miaka elfu, wewe ndio unaenda ukoo uliojengwa miaka 3000, 4000, 5000. Unajua mwanzilishi wake, unajua agano aliloliweka, unajua agano aliloingia. Fikiria, nimeona babu yule wa babu alikufa na pressure, biba kafa na pressure, baba kafa na pressure, leo na kaka yangu ana pressure. Maana yake kile kiapo mtatembea nacho, mtatembea nacho. Usipoamua kufika mahali useme sasa basi, na watoto wako na watoto wa watoto wako na watoto wako na watoto wa watoto wako. Kuna mtu mmoja nikamsikia siku moja anasema, sisi nyumbani kwetu hatujifunguagi kwa njia ya kawaida, ni mpaka operation tu. Maana yake ni lazima wachangie damu imwagike. Si unaelewa? Sio mpango wa Mungu mwanamke kuzaa kwa operation. Sio mpango wa Mungu, ni mpango wa adui. Na ndio maana ninatamani kila mwanamke mwenye operation ifunge. Sio mpango wa Mungu. Mungu alisema utazaa kwa uchungu, ndilo agano la sisi na Mungu. Mzungu akaja na agano lake, koo zikaja na maagano yao, wakasema kama tukiwa tunatoa mtu anakufa watajua tunatoa nini mtu. Lakini kwenye ukoo wenu wakakaa wakaweka wakasema ni lazima mwanamke yeyote awe ni wa kuja kuolewa ama wa kutoka hapa kwetu atazaa kwa operation. Wakatia muhuri. Na muhuri waliutiaje? Kwenye hayo maneno walioyatamka hawakuyatamka.
Mikono mitupu. Walikuwa na zawadi, walikuwa na vitu, kwamba haya maneno tunaweka agano na wewe mti, tunaweka agano na wewe sijui ardhi, tunaweka agano na wewe mbingu, tumetoa. Ninyi huwa mnaonaga kama ni mbwa wanakula, sio mtu na mtu. Mfano mimi na huyu tumekubaliana. Sasa ile kwamba nataka anithibitishie ni kweli ananipenda, ambia sasa tuchukue kiwembe, chana hapa na mimi nichane hapo, mimi nilambe damu yako na wewe ulambe damu yangu. Hamtaachana mpaka uvunje hilo agano. Hata akifa atakutokea, maana yeye ana damu yako, wewe una damu yake. Viapo watu waliapiana, sisi tutapendana, hatutaachana. Ni kitu gani unanipa ili nijue unanipenda? Wa baba na wamama sasa hivi, ni kitu gani unanipa ili nijue unanipenda? Kiapo. Oh, mimi sasa hivi zimetoka simu za iPhone 14. Unachukua tu iPhone 14. Ukishaichukua utaona umechukua kitu cha kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho imeandika. Ndiyo maana Biblia inasema, e nchi, andika habari za mtu huyu. Maana yake habari zako na hilo tukio lililofanyika zimeandikwa. Vijana wa sasa hivi wanaona ni safi. Ngoja nikwambie, kitu chochote kinachotolewa katika makubaliano fulani ni agano. Kitu chochote unachopokea kwa ajili ya makubaliano fulani ni agano. Maana kile kitu ndicho kinachosimama na kukumbusha agano. Mungu akasema, nilimuumba Adamu, nataka kusikia hii. Nilimuumba Adamu akaharibu. Nikaenda nikateketeza dunia kwa maji, bado wakaharibu. Nikateketeza Sodoma na Gomora, bado wakaharibu. Mpaka Mungu akasema, akaweka upinde wa mvua. Maana yake chochote kinachotolewa ni ishara.